Tuangazie taarifa za michezo. Mashindano ya shule za upili za muhula wa pili katika kaunti ya Pokot ama kaunti ndogo ya West Pokot yameahirishwa kutokana na changamoto za kifedha. Mashindano hayo ambayo yalikuwa yameanza katika shule ya upili ya Nasokol yalikatizwa huku maafisa wa muungano wa walimu wa KUPPET wakielekeza kidole cha lawama kwa Wizara ya Elimu ambayo wanasema kuwa imekataa kufadhili mashindano hayo.
So it is very sad this morning that an event of a magnitude of sub-county games is being suspended because of a very junior government officer. District accountant is a very junior government official. He is not even qualified to address teachers like this one. So it's an embarrassment to the government that anakataa kusign pesa ya walimu. Number two, the district accountant anasema ati hiyo pesa walimu wapeleke bank accounts so that they can pay through the bank. How can you pay 150 shillings, 200 shillings through bank account? So tunasema hiyo district accountant by Monday asipatikane ofisi, he should be transferred with immediate effect. Number two, the Minister of Education. You cannot plan a sub-county competition, tell principals to bring students to Nasokol, and then you have not planned, you don't have money. So tunataka in future, we should go back to the where we were before, that hii pesa ya sports ipitie through schools.
I've made a call to the ACC who was handling the issue. And she was telling me that there was unprocedural documentation. I want to say this. Sisi kama walimu hatujui mambo ya documentation. Ama kuna mtu hapa amesomea budget walimu? Is there anyone who amesomea accounts? Sisi accounts, sisi ni walimu, my friend. Sisi tunataka pesa, we don't want issues about sijui oh, kuna mambo ya documentation. Hiyo fanyeni na mambo ya akina accountant na watu wengine. The budgets were released a long time ago. And in fact, I want to confirm this, that we have what we call the term dates. And the ministry are the one who are releasing the term dates. Now, how comes are they now saying that they don't have funds? And they knew very well that sub-county games are happening this week.
Watoto wanaenda nyumbani, wanarudi mashule na pengine kesho isemekane shule.